Shwari.
Shwari
Wewe unamkubali sana Soa? Tokea alipokuwa Singida.
sana, vibaya sana. Kuanzia yupo huko nampenda sana.
Kwa hiyo unampenda Soa au unaipenda Simba?
Nampenda so naipenda Simba.
Kwa hiyo Soa hataki enda Azam.
Aya, ndio anayebaki na timu yangu.
Tuongee basi kidogo, mnanitembeza nitakanyaga vitu. Nataka niongee na mashabiki jamani, tusikize stori za leo. Mashabiki wa Simba bwana mna furaha sana muda wote, hata kama mkipitia magumu. Hii inatokana na nini?
Yaani ni kama maisha, kuna furaha leo utaamka, kesho utaamka una furaha, kesho utaamka una huzuni. Kwa hiyo tushazoea.
Wewe unatamani kukiona nini leo siku ya leo? Unatamani kuona nini kwa Simba Day leo?
Kwenye Simba Day leo.
Eh? Sawa.
Yaani mi Simba damu.
Wewe mbona kama sio Simba wewe? Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, tupo Lupaso Benjamin Mkapa. Leo ni Simba Day na tutapiga story. Tunaendelea kupiga story na baadhi ya mashabiki na watu waliokuja hapa siku ya leo kuweza kufurahia siku hii ya Simba Day, na mambo mengi utasikia kupitia hapa hapa Metro Media TZ. Mashabiki ni kibao kibao. Sister, mtoto ongee kidogo basi. Dadangu, mtoto ongee kidogo. Bwana ongea dadangu hapa, shabiki kindaki ndaki wa Simba.
Yes, naipenda sana Simba.
Unaipenda sana Simba?
Yes.
Mbona hujavaa jezi mpya?
Ah, bado sijapata hela lakini nitanunua.
Utanunua. Umeanza kuipenda Simba tokea lini?
Nimeanza kuipenda Simba toka 2006.
Nikwambie kipi kilikuvutia kwa Simba mpaka ukaipenda?
Ah, wachezaji waliokuwepo ndo niliwapenda.
Uliwapenda?
Yes.
Nikumbushe mmoja wapo wewe.
Ah, kwa kipindi kile nilikuwa mdogo lakini nilikuwa napenda tu kuishabikia Simba.
Nini unatamani kukiona leo Simba Day?
Natamani kuwaona wachezaji wetu wakiwa wanacheza vizuri. Pia hata msemaji wetu tunampenda.
Ahmed, semaji hilo.
Ahmed Ally, msemaji la taifa.
Ahmed Ali huyo huyo.
Tunalipenda sana kiukweli.
Na baada ya leo tutakumbusha kwamba tarehe 16 kuna dabi ya Kariakoo.
Yes, na dabi ya Kariakoo.
Umejiandaaje? Kwa sababu
Lazima tuwapige wale watani.
mmechoka.
Yes, hawana maajabu kwetu, lazima tuwapige.
Maajabu wanayo, sio wamekufunga.
Ah, tutawapiga, tutawapiga. Awamu hii hatutaki unyonge.
Kwa kipi ambacho tumekiona kabisa kwamba mtawafunga?
Wachezaji wetu wako vizuri, watakuwa wamejipanga na viongozi wetu watakuwa wamejipanga kiumakini zaidi.
Basi nakutakia kila la heri na furaha njema leo.
Haya, asante pia.
Kuwa makini.
Haya.
Sawa. Bwana, kila mwana Simba utakayemuuliza sasa hivi anaahidi kwamba tarehe 16 hapa hapa kwa Mkapa hawatokubali tena uteja. Au vipi? Hawatokubali tena uteja, watawachakaza watani wao na maanisha Yanga. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya stori za wanasimba na utazisikia nyingi tu leo. Utasikia nyingi tu. Jukumu langu ni kukusogezea stori nyingi tu za wanasimba kwa sababu leo ni siku yao, Simba Day. Kwa hiyo utasikia nyingi tu. Utazisikia nyingi tu. Nyingi.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka, nilikuwa naonyesha tu kama mfano, lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo, ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga shughuli.